Maasi mengine ambayo pia yanakwenda kulipwa siku ya Kiyama kulingana na amali iliyofanywa, aljazao min jinsi al-amal. Mfano mwingine ni maasi ya Muislamu kusikiliza maneno ambayo hufai kuyasikiza, kusikiza mazungumzo au kusikiliza mazungumzo ya watu ambao hawataki mazungumzo yale uyasikie, lakini wewe ukenda ukatega sikio ili kuyasikia bila ya wao kujua. Kivyo vyote vile utakavyofanya hivyo, ukaweza kusikia hata neno moja ya mazungumzo ambayo wenye mazungumzo hayo hawapo tayari usikie maneno hayo, lakini ukayaiba yale masikizi na ukayaiba yale maneno kwa namna fulani ili ukaweza kusikia. Malipo yake siku ya Kiyama ni kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliyopokea Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, man istama'a ila hadithi qaumin, mwenye kusikiliza mazungumzo ya watu, wahum lahu karihuna, na watu hao wanachukizwa mazungumzo hayo yasikizwe na fulani na fulani, hawapo tayari kwamba mazungumzo haya wengine wayasikie au fulani ayajue au fulani ayasikie, lakini wewe ukatumia mbinu zako na namna yako ya kwenda kuyafikia yale maneno ukayasikiza, iwe umeyasikiza wakati wayazungumza au ukayasikiza hali ya kuwa yamerekodiwa, ukaja ukasikia katika audio ambayo ilikuwa ni khas, amekusudiwa mtu fulani na mtu fulani. Wewe ukasema hebu na mimi pia nitumie hiyo clip na mimi nisikize. Sasa ukasikiliza maneno ya watu ambao wenyewe hawapo tayari uyasikize mazungumzo yao, malipo yako siku ya Kiyama kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, subba fi udhunihi al'anuku yawm alqiyama, siku ya Kiyama katika masikizi yake mtu huyu aliyefanya hivyo atakwenda kumiminiwa shaba iliyoyayushwa, risasi iliyoyayushwa yaum alqiyama ya moto itakwenda kumiminwa katika masikizi yale yaliyosikiliza maneno ambayo ulikuwa hufai kuyasikiliza. Sasa kwa sababu ulikuwa na hamu ya kusikiza maneno ambayo sio yako, hayakuhusu, na wenyewe hawapo tayari maneno yale uyasikize, lakini wewe ukanang'ana kuyasikiliza maneno yale. Sasa yale masikizi yako ndio yanayokwenda kuadhibiwa yaum alqiyama, jazaan wifaqa. Subba fi udhunihi, kutakwenda kumiminwa katika masikizi yake al-anuk. Wal-anuku huwa ar-rasas al-mudhab, risasi shaba iliyoyayushwa ya moto itakwenda kumiminwa katika masikizi yaum alqiyamati. Na hii ni alama ya kwamba jambo hili ni kabiratun min kabairi dhunub.